Bas, bas, bas. Ken. Soo dhow. Bas, bas. Bas, bas, bas.
Haya, haya, haya. Bwana DCC, Mheshimiwa Dahir, wafanyikazi wa waziri ya elimu na director wa Teachers Service Commission, kamati ya CDF na chairman wao ambao wako hapa, wageni wengine mashuhuri na wakazi wa Dadaab, na wasalimia assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kabla nisahau, pengine mtanikubalia kidogo niwaeleze, tuko, we have a guest from the United Nations High Commission for Refugees, Madam Martha Odonko, who is also here with us, presently here with us. Wakazi wa Dadaab, kwa mara ingine nimerudi tena hapa na umenikaribisha vizuri sana na nawashukuru sana, nasema asanteni sana. Leo tumeona kazi nzuri ya Mheshimiwa Dahir. Tumeweza kupeana, amepeana basi nne kwa mashule za Dadaab constituency. Nilikuwa pia nimeelezwa Land Cruiser mbili ilikuwa imetolewa na hifadhi ya UNHCR. Tumefungua ofisi ya DCC, tumefungua ofisi ya Wizara ya Elimu na tumefungua ofisi ya DCI wa Dadaab. Mheshimiwa Daktari Dahir, lazima tumpongeze na tumshukuru sana, na kama wakazi wa Dadaab na wa Garissa County tumfanyie dua mingi inshallah. Mimi nimepata nafasi ya kufanya kazi na Dr. Dahir kwa hii muda mchache ambaye nimekuwa kama seneta wa Garissa. Mheshimiwa Dahir ni baadhi ya waheshimiwa kutoka Garissa County ambayo wamenishika mkono na wamenionyesha njia ya kazi, na hiyo pia namshukuru sana Daktari Dahir. Daktari Mheshimiwa Dahir, kwa kuambia lile la ukweli, ni kiongozi ambaye anapenda watu wake sana. Yeye vitambulisho ya watu zitolewe. Naweza kuambia bila wasiwasi yoyote ya kwamba fikra ile Daktari Mheshimiwa Dahir alileta ndio iliwezesha sisi tuweze kumaliza ile shida ya vitambulisho, na kazi yake na bidii ile aliweka kwa hiyo shughuli ilihakikisha tuliweza kutoa hizo vitambulisho, na kwa hiyo pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Dahir. Nadhani wakati ya siasa sasa imefika na watu wanakuja kuuza sera zao. Kama iko list mtu anafaa kufuata kuchagua mheshimiwa ama waheshimiwa ambao watakuja, watu waangalie vile Dahir alifanya kazi na waangalie kama kiongozi ambaye anatafuta kiti anafanana na vitendo ya Mheshimiwa Dahir.
Kwa ajili ya wakati tunawaomba msamaha, tuko na shughuli nyingine kule Garissa, imebidi tukatishe mkutano kidogo kwa upande yetu, tunafaa kurudi safari, lakini tumefurahi sana, na sisi roho yetu na dua zetu ziko na nyinyi watu ya Dadaab. Tukiendelea mbele, tutampigia debe Nathif Jama ndio tuweze kutengeneza serikali ingine ya Garissa County na Nathif akuwe governor inshallah. Lineup yetu yote ni Azimio. Tunamuunga mkono ule Rais Odinga, na sasa hivi Raila Amolo Odinga amemchagua naibu wake mama mmoja shupavu anaitwa Martha Karua. Kwa hivyo sisi msimamo wetu bado iko pale pale kwa Azimio, na tunawaomba kura zenyu, na tunaomba mtushike mkono, mtubebe, tuweze kutengeneza serikali ya juu na tuweze kutengeneza serikali ya Garissa County. Kwa hayo machache nasema asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ambariki Mheshimiwa Dahie, ampatie maisha mema na maisha ya afya na familia yake yote ibariki, na Mwenyezi Mungu abariki Garissa County na nchi yetu ya Kenya. Asanteni sana. Assalamu alaikum.